Nusa buti hili kama linanuka uvundo.
Jamani.
Hii ndio harufu sasa sisi tuko nayo kila siku. Una kalaa dakika mbili tu.
Baba Chambuso.
Nini? Mbona umekaa sana huku?
Vipi tena? Jamani, sikuwa najisaidia.
Unajisaidia? Mbona hapa hamna tarebo kama cha kiume? Wewe mbona umeingia choo cha kiume? Kuna nani umepanga naye hadi kukutana naye humu?
Baba Chambuso.
Umeanza kukutana na watu mpaka chooni. Wewe mwanamke wewe, wewe unataka nini kwanza kwenye ndoa yako?
Jamani, mume wangu. Hiki hapa naona
Unataka nini? Nimenyimwa rangi nyeusi, hata leo nayo nyeusi. Wewe unataka nini?
Baba Chambuso jamani, huku wameonyesha wa kiume, huku wameonyesha hiki.
Hakuna kibao. Nifanye mimi mtoto wewe.
Jamani, yule anaonilipisha hela pale ndo kaniambia.
Kakwambia nini?
Cha mbele kule mwisho ndo cha nani.
Na nimekufuatilia toka unatoka mjini, niko nyuma yako.
Nashangaa sasa unanifuata mpaka ku toilet jamani, Baba Chambuso.
Toka niko abiria, chunga mzigo wako. Siku hizi yani watu kwenye ndoa yenyewe, mimi mwenyewe kwanza ndoa yenyewe mimi nishaichoka na kutafutia sababu. Mimi nashangaa mtu anafanya anniversary eti miaka 20 ya ndoa. Wewe unakaa na mwanamke miaka yote, huyo mama yako huyo. Wanawake kila siku wanazaliwa, kila siku wanazaliwa. Hapo unataka kunitibua.
Sasa nimekuja uani Baba Chambuso.
Sawa, hapo ni michezo hela, nimesikia sio unataka kulipa nini michezo hela?
Si nimekwambia naomba 500 nilipie.
500 nini?
Nilipie.
Hicho kiacha huko, kakichukua, ambia tuna hela. Mimi nashangaa gadi ya walinzi. Sasa mtu mlinzi eti analinda choo. Analinda nini sasa?
500 tu Baba Chambuso.
Nimesema hiyo michezo ya hela. Wewe aje ulishindwa kujibana. Wewe una uzee gani mirija ishindwe kubana mpaka ufike nyumbani? Mimi hapa nina haja zote nimeziacha, naenda nyumbani, sitaki kutoa michezo ya hela.
Foleni. Foleni, nilipie basi.
Ah, mimi sina hela mchezo. Nimekwambia kazoe hicho ulichokinani tuondoke. Mimi sina hela mchezo.
Sasa naenda kuzoeaje vipi na nimesha flash?
Ila ndo nakwambia huku unapoelekea, yani wewe ukitoboa mwezi wewe, labda utoboe masikio, sio maisha. Yaani nina hasira na wewe. Sasa hivi kila mtu alikuwa kwenye ndoa, ukimwambia nani anaweza tena kumrudia mwenza wake, watu wote wanakimbia. Mimi ndo nakwambia. Tena na hilo kabila lenu hilo. Hey. Wewe mwanamke unaenda kumchukua Gonja huko, Gonja kwenyewe kuna shida. Sijui same ude vude sijui vude huko.
Basi babangu, nilipie hiyo 500 tuende.
Ah. Nimesema hivi, hiyo michezo hela.
Kiaibu. Hamna hata hela jamani, Baba Chambuso.
Ah, shika shika nani lako. Ah, twende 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 nyumbani. Na ukifika nataka kupika nile afu nakula tena.
Jamani taratibu, yani mtu mwenyewe umenitembeza hata kupanda bodaboda hamna.
Taratibu nini? Maisha hayataki haraka. Maisha yenyewe yanataka haraka, wewe unataka taratibu taratibu. Nimekutembeza bila?
Hata kupanda bodaboda hamna.
Hata kupanda boda boda, wewe boda boda unayo.
Umechoka hatari.
Maisha magumu hayamtaki bisho. Hapa issue ni kukaza tu. Ah, fungua. Fungua basi mlango, unasema nini?
Nivue viatu jamani.
Viatu vya nini uvue? Uvue viatu vya nini? Wewe uvue viatu, mimi ndio nitakuwa nivue viatu.
Sina viatu.
Wewe umefika hapa, fungua tuingie. Unaanza tena kujilemba lemba hapa kama tuko saluni.
Sasa jamani tumetoka tumetembea mwendo mrefu jamani.
Na hii tabia hii. Hebu angalia hapa pea zilizokuwepo hapa.
Yaani huyu baba huyu.
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Kwa hiyo hizi ndio zinaonekana kama ndio ndala za mzungu, si ndio? Kwa sababu nyeupe. Hapo vyote ni viatu vyako. Vyangu viko wapi? Ili mtu akija nione mimi natawaliwa humu ndani, si ndio?
Nimevifua vipo ndani. Vipo ndani jamani, nimevifua.
Kwa nini uviweke ndani? Vikae ndani hivyo kabati au friji. Viatu vyangu vilikuwa vikae hapa na mimi mtu akija ajue humu kuna mwanaume.
Si visafi?
Tena sio tu mwanaume, mwanaume wa jeshi.
Si visafi Baba Chambuso?
324 kikosi KJ.
Haya, tutakuwa tutavitoa nje Baba Chambuso.
Toa nje. Unaweka nivue viatu. Nini si ndio ndoa? Usiniambie kuna shida na raha.
Haya baba, tutakuvua.
Hebu kinuse. Nusa buti hili kama linanuka uvundo.
Jamani.
Hii ndio harufu sasa sisi tuko nayo kila siku. Una kalaa dakika mbili tu. Ah. Alafu ile kiu yake afungua kwanza kamba.
Kama tuko jeshini Baba Chambuso.
Na unaona nimevaa bila socks kwa sababu socks mimi sijaziona. Nimeshakwambia socks zangu ziweke pembeni, nikishaona ni
Zipo kabatini pale kwenye kapu. Haya, ngoja sasa visiingie ndani, kwa hiyo vikae nje.
vikae nje, viatu vya baba mwenye nyumba. Hivyo si ndio mlipa kodi?
Sasa si vinatakiwa vifutwe, vinawekwa ndani.
Sasa kufuta wewe unaniambia mimi baadaye ndio ufute. Alafu hii sio rangi yake, hivyo vilikuwa vinang'aa kama afisa magereza.
Huwaga na
Vilikuwa vile nyuma mtu alikuwa anaita ganda la mende. Unaona rangi yake ganda la mende. Sasa hivi unaona vinafubaa. Sio rangi yake. Sasa fungua mlango. Tunakula nini usiku?
nilikuwa nataka nipikie nani dagaa na ugali.
Wewe ulisha dagaa mimi. Ulilisha dagaa mimi samaki wakubwa wale nani? Mimi nile watoto wa samaki.
Si jana ulikula samaki?
Hivi una akili kweli wewe? Niongeze kasha, mnani kwa kwamba kasha imeisha.
Ngoja nivue miwani.
Dagaa.
Jana si ulikula samaki Baba Chambuso?
Leo samaki tena. Vipi? Dagaa wapelekee watu wa Mtwara huko na mikupa huko ndio wamezoea wa makua, mimi na dagaa wapi na wapi?
Umeona ngozi ya dagai, nilipata shida boarding, nimepata shida kwenye maisha, nilipata shida tena kuishi na mtu.
Basi tutapika ndizi nyama.
Hapo sawa. Ya ng'ombe ya mbuzi?
Kwenye nani? Kwenye ndizi si zinaenda ng'ombe.
Acha kukalili. Nani kasema nyama ya ng'ombe ndio kwenye ndizi? Nani kasema?
Kwa hiyo unataka tuweke ipi sasa?
Ya mbuzi.
Ya mbuzi tutaipata leo hiyo sasa hivi.
Sukari na chumvi zinaingiliana tu pale mtu anapokula pilau na ndizi. Ah, ingia ndani.
Haya baba.
Alafu utoke uje kusafisha. Unaona nje huko? Aluminium imetoa 800,000 dirisha moja. Wewe kufuta vumbi tu.